Yes, episodi ya 16, mzigo safi, mashine ya nguvu. Wanaita Blade Dangers. Mitamboni DJ Sunili kama kawaida, The Love Voice inazidi kuamsha popo, zidi kusonga mbele, zidi kukandamiza mkandamizo. Mambo ni burudani sana ndani ya nyumba kama kawaida, kama dawa. Pote pale ulipo kupitia 0654886091 namba za Love Voice. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, basi ni cheki WhatsApp kwa ajili ya kupata zile kali picha kali mpya zote nazotoa ndani ya Mafia Respect. Tucheki ni wewe tu kwa ajili ya kupata vigongo safi popote ulipo ndani ya Tanzania. Yes, alright. Lakini pia picha zetu utazipata kona za Morogoro Mazimbu Road kwa Gamba pale. Wanasema Morogoro Mazimbu Road Makuti pale karibu na stendi ya bodaboda. Hapo ndiko ambako tupo na ndiko ambako utapata picha zetu kwa wakati husika kabisa. Morogoro Mazimbu Road kwa Gamba pale, au wanasema Makuti karibu na stendi ya bodaboda. Yes, twende sambamba tusonge mbele. Asante sana. Lakini Kinondoni karibu na Kawa Pesa, hapo ndiko ambako pia tunapatikana. Unapata picha kali ukiwa maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kuenjoy zaidi sambamba na vile vigongo vyote vya Mafia Respect Family. Asante sana, twende kazi, tuzidi kuamsha popo, ni ukaribishe katika hii hapa hii mzigo safi sana, mashine ya nguvu ama mashine ya nguvu wanaita Blade Dangers. Nadhani wewe mwenyewe utaenjoy. Twende sambamba, bado moto ni mzito. Na mimi wakati huu niseme karibu sana katika episodi ya 16. Tuamshe popo.
啊，看见眼睛里啊就拔不出来了，那我就赔了。
Yes, tunaanza tulipoishia pale. Wakati huo
卖，卖，
mheshimiwa anajaribu kuweza kudadisi nini ambacho kinaweza endelea. Ndo akapewa sasa gharama ya kitu ambacho kinaenda kuuzwa. Yes.
钱，
Oh, mwamba alishtuka mno.
一颗人头。
Kaleta ondezi. Akabamizwa mbamizo. Ti. Ye baba. Ti. Sasa alimwashia mwanangu. Akumwacha salama.
行了，
Hebu subiri subiri, anataka kumua oya. Amenitishia maisha tena, amenitishia bastola. Lakini kiongozi kusema kwamba anatakiwa kufa. Anga amepigika mpaka miwani imekaa upande.
这小子这么不，
Huyu ningembonyeza kidogo, ungeniacha kidogo bana. Acha.
任怀水，
Anaitwa Long Hai Shuye. Long Hang Shuye. Long Hang Shuye.
老老实实的跟我们
Sasa mheshimiwa wangu anataka kukutana na wewe mara moja, basi utakwenda.
条活命，
Ili kusalimisha maisha yako, nadhani utakuwa na makubaliano maalum. Wapi mnanipeleka? Anasema usijali, utapafahamu kokote utakapofika.
可能是
Usiwe na haraka sana na shauku. Alimdosoa midoso.
准备好了吗？
Mara ghafla taarifa upande wa pili huu.
集合完毕。
Amemfanikiwa kuweza kumkimbiza musika. Sasa wamemkosa. Wamefika makao makuu pale, wamemkosa musika, amekimbia.
白姐，我得上班，
Sasa inabidi kuweza kumfuatilia zaidi.
去乱跑，
Wamepata connection kwamba huyu binti yuko hapa.
全有，安心等我下班。
Baoshie, anaweza kumuita bao huo, bao huo. Lakini wakati ule ule jeshi la Kijapani linajisogeza katika mazingira yakiongozana na huyu binti. Ghafla asikika milio ya pikipiki.
不好，鬼子来了！
Ye baba. Yes.
往这里，
Yes, sogea mbele. Ni kushuka. Binti ana amri ndefu.
冲出去，
Binti ana mzuka wa kufa mtu.
这样会连累
Msubiri. Kwa nini uende huko? Inabidi uweze kujificha wewe.
你。跟我来。
Sawa, twende nikakufiche. Inabidi kumtoa binti amfiche huko maeneo ya jikoni jikoni, sijui ndio wapi huko. Sasa jeshi limeingia hapo.
Linataka kumkamata huyo binti.
你藏在这里，外面无论发生什么事儿，你都不许出去。
Sasa atajificha hapo, ruhusi kuweza kutoka. Mimi nitaenda kuongea nao. Kivipi utaweza kuongea nao? Shika igongo. Utajisaidia endapo akaweza kuingia mmoja wapo. Sawa, maana hutakiwi kuweza kupatikana wewe. Ni muhimu sana.
我在这儿。
Watu akipiga search na shangaa binti anatoka huku. Yes.
你们想干什么？
Anasema kuna shida gani? Kuna mtu tunamtafuta.
杀死我！
Nadhani kwamba itakuwa yupo katika mazingira yako. Kwa hiyo naomba kama itakuwa umemficha basi mtoe.
接到情报，
La sivyo basi mbaya ataweza kufikia wewe pamoja na huyu ambaye tukimkamata.
是谁在胡说八道？是谁这么
Ana vitu muhimu sana nitakuwa tuweze kuvipata.
本就没有藏什么中国女人？把这个中国女人给我乖乖交出来，皇军可以饶你不死。
Maana ukisubutu kuweza kusema ukweli basi wewe utakufa wa kwanza. Sema ukweli. Yaani ukisubutu kuweza kutosema ukweli, yani ukipinga.
没有，我也没有。
Hasa mimi sifahamu kitu. Mnachoniuliza sifahamu. Ah, unaleta ujeuri si ndio? Mpondeni. Alioshewa. Binti watu maskini ya Mungu. Yes. Sasa binti anahuzunika. Mbona mtu ambaye ameweza kumpa msaada anapigika kwa ajili yake? Hebu tulia, inatosha, inatosha. Hebu mtoe, mnyanyueni kwanza. Anyanyuliwe kwanza. Yuko nyanga nyanga. Sasa sema ukweli. La sivyo tutaendelea na gazabu.
没有。
Sema ukweli, sifahamu. Sema ukweli. Sifahamu nimesema. Ah, sawa.
等我把那女人
Subiri sasa nikuonyeshe kitu.
把你俩一块
Inaonekana unifahamu vizuri mimi ni nani. Si ndio eh?
上。
Ni kupiga searching. Endapo akifanikiwa kuweza kumuona, ataacha maiti ya huyo binti hapa, alafu huyo anayemtaka ndo atamchukua. Yes, binti uko ndani hapo. Wakatoka operation zinazidi kusonga mbele. Mheshimiwa, nadhani watakuwa ndo wamempata huyo kinyago. Twende wewe, changamsha miguu yo. Unakula mabata nini? Mheshimiwa, kwa kweli hatujaona kitu. Mheshimiwa, sijafanikiwa kuona. Kwa hiyo umeficha si ndio? Umemficha si ndio? Sasa natafuta mwenyewe. Utanieleza vizuri nikimnasa. Binti ni kuzama mwenyewe ndani namna hii. Anapokwenda ndiko ambako binti yupo. Aisee. Sasa binti anapiga mahesabu inakuwaje? Hali yake ni mbaya, ameshapondwa. Anafanya nini? Ye baba. Hapo ndo pazito. Ingia na wenge yake namna hii. Yuko makini mbaya. Yes. Nitamekamatia tu gongo, endapo kama atasanukiwa basi ajitetee. Yes. Ni kusonga mbele namna taratibu. Hapo sasa. Yes. Hapa akisanukiwa mtu tu ni hatari. Kiongozi. Nini tena? Mungu ametenda mema. Hatimaye binti anaitwa pale pale. Kapteni, kuna shida gani huko? Kuna tatizo gani?
了昨天晚上那个中国
Kiongozi ametoa taarifa kama turudi kambini mara moja.
舟山帮
Kurudi kambini mara moja? Pumbavu. Hebu twendeni. Ilikuwa ni kama afadhali.
Sijui kuna nini huko kambini. Tukiachana na hayo, binti zando anakurupuka kutoka ndani. Aisee. Udada amepigika kwa ajili yake tu.
姐，
Vipi, uko sawa?
没事儿。
Niko sawa. Aisee. Mwanangu asikwambie mtu. Tuachane na hayo. Huku sasa watu wamemkamata panya wao.
在。
知道我们为什么把你请？
Sasa msiniue tafadhalini.
不更名，坐不改姓。
Tumekaa hapa kwa ajili ya kusubiri wewe muda mwingi sana. Sasa kama itakuwa utahitaji kusalimisha maisha yako tutakuacha. Kweli kabisa niko tayari kwa chochote kile. Uko tayari?
为虐为虎作伥，
Maana ukisubutu kuweza kutupinga, anga zako na time zako na familia zako zote tunazifahamu, tunaua. Kweli mheshimiwa, naomba wewe unasemaje puzi? Sio kuua tu, naanza na kutoboa na hii kitu ambacho nimeiandaa leo mpaka kesho. Kiongozi akileta tu puzi na mtoboa toboa pindi nikionana naye.
给我，我
Na mtoboa hii kitu mpaka hapa. Mheshimiwa tafadhali, mheshimiwa.
杀死你就像碾死。
Najua kwamba hutokufa kama utaweza kufuata kile ambacho sisi tunahitaji.
合作
Ikiwa kama utaenda na mlolongo ambao sisi ambao tumeweza kuupangilia, utapona. Sema hakuna shida, kila kitu nitafuata. Sasa mzee mzima huko anakumbuka hizi pesa jinsi alivyoweza kuzipata. Kwa hiyo mshenzi ambaye anataka kuweza kumpa kazi ya kuweza kuua viongozi wa Kijapani, viongozi wanaofanya kazi ya Japani ni wapi hao? Ni nani na nani? Inasemekana kama anataka kuweza kuwaua viongozi ambao wanafanya kazi kwa Japani. Yes, mmoja baada mwingine. Japokuwa ni kazi ngumu, lakini tunakukabidhi pesa kwa ajili ya kufanya hicho. Huyu mtu ni nani? Anasema kwamba ni viongozi wanaofanya kazi kwa Kijapani pia kwa Wajapani. Mzee alishtuka, ni nani huyo? Anahisi kama kifo kinamfuata.
都是真的。
Kudadadeki. Sasa sijui ni yeye ama vipi, lakini wanaambiwa kwamba ni watu kutoka katika jeshi la Kijapani. Jamaa kwa aliojiwa, sasa inabidi kuweza kuongea yote, maana uko chini ya ulinzi. Taja ripoti zote, mipango yote ya Wajapani waliyopanga.
主席，
Sasa inabidi aweze kusema vizuri barabara, maana akileta upuuzi atakufa.
80。
Semekana wana kikao, ndio walichokipanga kikao tu, nimesikia hakuna kingine. Lakini ghafla maeneo hayo tunakutana na mtu amevaa buti lake namna hiyo, ili koti lake anazama katika kichumba cha mawasiliano. Yes, anavuta simu. Baada ya kuvuta simu, ikavutwa namna hii, simu ya mheshimiwa huko inaita. Nani huyo?
喂，
Hello?
喂，
Hello?
喂，
Hello?
为什么不说话？
Wewe ni nani unapiga uongei?
朋友，
Anasema mimi ni yule wa jana.
你应该知道我
Nadhani jana usiku tulikutana hatukuweza kumaliza mazungumzo.
听不出来，
Leo nimekupigia kwamba tutafute muda mwingine wa kuweza kukutana tuzungumze zaidi.
点拨木
Kazi ninayotaka kukabidhi ni kazi ngumu kuweza kuifanya, lakini mazari pesa nitakuweza kukupa utaifanya kiurahisi sana. Wewe ni nani? Sasa ukicheki kwa umakini huyu jamaa ana kovu fulani zipo katika mwili wake, yani katika sura yake. Sasa sifahamu ni nani. Hebu nieleze jina lako labda. Na unataka kazi hiyo nianze na kiongozi gani? Sasa ukimcheki kwa umakini vizuri zaidi huyu chali, sura yake inakuja na yule jamaa mmoja alikuwa akimuita Naibu.
当然是
Naibu Huang. Yule chali ambaye alikuwaga na vile vitu vya siri. Yes. Vilitoka kwa wale wazungu na mwisho wa siku akafaga kule katika unasemekana ni chumba cha maiti kule. Wanahitaji kule Munchwali. Nadhani utakuwa unamkumbuka vizuri mwanangu. Ni huyu hapa. Sasa kwa nini? Hajafa ama vipi? Yuko hai.
现在
Sasa na kwa mara ya mwisho tulikuta alitamka maneno ya mwisho na akakataga moto. Kwa alipona ama vipi sifahamu. Aliponaje? Ni kisanga kizito. Na nataka kudili na kuku wake ambaye alimsababishia matatizo. Ndio huyo hapa. Hapo ndo pazito sasa mwanangu. Twende kazi. Twende sambamba. Tukiachana harakati za mheshimiwa tunazama upande wa pili. Binti ndo anapata sasa hivi nafasi ya kuweza kujiweka sawa.
我得上班去，是白天班吗？
Wapi unakwenda tena? Mbona una hali mbaya?
白天班不是
Anasema lazima nitoke kwa sababu natakiwa niende nikatafute huduma.
医护人员人手
Maana hali yangu kutokana siwezi takiwa kukaa humu tena.
去，
Inabidi niende nikatafute kwanza dawa alafu turudi.
快去吧，
Yes, afu arudi zake. Hupaswi kwenda wewe bana.
我
Nitaenda peke yangu. Akamwambia usijali.
自己的
Lazima nikukampani tu wakati ujao.
上班。
战云鹏一战
Sasa binti anataka kutoka, tukiachana nayo upande wa pili. Yes.
Bado tupo upande wa binti, anakumbuka jinsi gani ameweza kupata msaada kwa huyu mtu.
快走，你走啊！等我把那女人搜出来，
Ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya maisha yake.
送上绞刑架。
Yes.
一点看，宋平是好人，
Sasa lazima ni kufanya kitu.
起来的绝密文件取回来。
Inakuwaje mwanangu, twende kazi katika episodi ya 17. Yapa hii episodi ya 16 inaishia hapa, twende tukafahamu inakuwaje. Vipi kuhusu binti na wazo gani? Na huyu aliyemsaidia ni nani na ana kazi gani haswa? Lakini mtu tu wa kawaida anasema kwamba amempa msaada baada ya kumuona kwamba yupo katika harakati na matatizo mazito. Na wakati wa Japani anapanga mission ya kumkamata Mchina kumweka mtukati, lakini pia Mchina ana mipango kuhakikisha kwamba anamng'anyua kabisa, anambomoa Mjapani ambaye yuko hapa. Anamtoaje? Hapo ndo pazito. Binti ana sura ngumu mzee. Kucheka kwake ni sahau. Yoshiko Yamada. Lakini pia kuna binti mwingine ambaye tunamuona kwa mbali sana anajitokeza tokeza, bado hajapata uhalisia wake. Yupo katika jeshi la Kijapani. Kwa hiyo naomba utulie kwa makini. Mengi utafahamu, bado story ni nzito. Twende sambamba huko na Love Voice, kipenzi cha wana. Asante, karibu hapo.